Habari.
Salama, karibu.
Asante. Haya, nilikuwa shida na bosi.
Una ahadi naye?
Yeah.
Okay, yupo ofisini huko.
Sawa, asante.
Haya, karibu tena.
Nipende kukupa pole Manumba kwa kuondokewa na mwenzi wako, na mbaya zaidi ni kwamba wakati napata taarifa ya kwamba amefariki, nilikuwepo katika safari, nilikuwa nimesafiri kikazi, hivyo nilikosa kabisa namna yoyote ya kuweza kurudi na kuwepo katika msiba huo. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu nikuombe sana unisamehe. Lakini pia niliweza kumwagiza dada yangu afike pale msibani kwa ajili ya kutoa sapoti, na niliweza kumpa kiasi cha pesa kwa ajili ya kusapoti mambo madogo madogo yatakayokuwa yanahitajika kwa hapo msibani. Nafikiri atakuwa alifanya hivyo. Alifanya hivyo ndio. Na nikushukuru kwa moyo wako mzuri, kwa sababu bila zile pesa sijui msiba niliuendesha vipi. Hiyo nakushukuru sana ndugu yangu. Na maji yakishamwagika hayazoeleki. Najua utakuwa katika msongo wa mawazo kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea, kwa sababu najua ulikuwa unampenda sana mke wako na ulikuwa na malengo makubwa sana umeweka wewe pamoja na yeye, lakini ndio hivyo imeshatokea. Mipango ya Mungu haina makosa. So kama hutojali, unaonaje leo tukatoka angalau tukaenda hata klabu ukapunguza hata mawazo uka refresh mind, eh? Hilo wewe unalionaje? Hapana, wala sina mudi ya klabu, kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kwenda huko. Hiyo mbaya sana hiyo. Hiyo mbaya sana hiyo. Mimi nadhani kwamba nimekuelewa sana. Gusa ni muda wa kuondoka, kwa sababu kilichokuwa kimenileta hapa ni kutaka kujua kwamba ni kwa nini msibani haupofika. Ndio maana nilikuja hapa. Kwa hiyo kwa kuwa umeshanielezea kila kitu na situation jinsi ilivyokuwa, kwa hiyo sina budi kukuaga niende nyumbani nikapumzike. Na mengine Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Uwe na siku njema ndugu yangu.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri, pesa magali sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni.
Eliza, mambo? Kwema?
Kwema.
Nenda wapi?
Enda sokoni yako kuemea emea, si unajua tena.
Ah, umependeza.
Kawaida.
Ah, lazima iwe kawaida yako. Unajua hata kama ukivaa gunia unapendeza. Maana umeumbika umbika vizuri sana. Ah, hebu geuka bwana Tom. Aya wewe. Ah, sio vizuri. Nisizunguke sana Eliza. Mimi bana, mimi si ni msanii mwenzako na tunafanya wote mazoezi na nini. Sasa kaona si vema, na maandiko yanasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Kwa hiyo mimi naona kama vile tunafanana, na maandiko yamesema utampata wa kufanana na wewe. Naona tunafanana, naona rangi tunafanana. Kwa hiyo kikata hapa hivi umejaa wewe. Mimi binafsi nimekuelewa.
Wewe unavyosema umenielewa. Nimekusikiliza tu kwa umakini. Si unajua kikundi chetu hakiruhusu kuwa na mahusiano.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri, pesa magali sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni. Maskini niliutamani utajiri.
Zai. Shikamoo. Umemwona Kidu? Eh, bwana unijibu. Ha? Abuju buju.
Hapana, sijamuona.
Hmm?
Sijamuona.
Hujamuona kweli?
Wewe taya kweli.
Alafu mbona siku hizi mmepoa sana, sio kama zamani? Yaani zamani nilikuwa nikipita mnanishobokea, au siku hizi hamnipendi tena? Hmm? Vichenji chenji hivi pesa sipati tena, shida nini?
Sasa wewe kwanza ulikuwa utupi. Sasa kama sisi tulikuwa tunakupenda wewe utupendi. Ukipenda pendeka. Ngoja kwanza nimwahi Kidu, atakuwa ameenda kwa Eliza huko.
We mkono, subiri kwanza. Kwani mazoezi tunaenda lini tena? Ina maana siku hizi ndo amenunia kiasi hichi? Kwani zamani nilikuwaje na sasa hivi nikoje? Lakini yote 90 tutaonana.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri. Pesa magali sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni.
Kidi wa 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 wa. Ulikuwa wapi mdogo wangu? Nimekutafuta sana.
Mimi wewe nani mdogo?
Mimi
Kila siku najibrandi, oh, mdogo wangu mdogo, mimi si ndo mkubwa. Kwanza wewe huku unaenda wapi? Maana wewe umezidi umalaya umalaya, huku unaenda wapi?
Mimi nakutafuta wewe.
Wewe unanitafuta mimi wewe kama nani? Unanitafuta mimi kama nani? Wewe unapoenda kila siku unaniaga.
Au umetoka kwa Eliza?
Ah ah. Nataka nikwambie ukweli eti nimetoka kwa Eliza ili uniharibie. Sikwambii.
Wewe utakuwa unanichiti wewe.
Eh, siku hizi naona chitiwa eti. Mimi sitatoka kwa Eliza. Eh, nikwambie nimetoka kwa Eliza, nikwambie ukweli ili uniharibie. Sikwambii.
Wewe sasa hivi si unanichiti. Unajifanya tu wewe kwamba nikajuaje sasa hivi.
Sasa nikuchiti mimi ni mmeo.
Wewe God.
Eh, tika unaondoka. Kamekasirika. Yaani mimi nikwambie nilipokuwa, yaani kwenye ile kwa ile chura. Nikwambie nilipokuwa ili uniharibie. Eh, vipi? Wewe ukichukia poa tu, lakini kwa ile chura niko lazi tuuane. Wewe vipi? Kwanza wewe. Wewe labda wewe uliokotwa. Huyu jamaa vipi?
Ngumu kumeza. Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri. Pesa
Yangu unaelekea wapi? Na jezi ya kikundi. Nimetoka huko nije nikuulize zoezi lini? Wewe unaenda wapi na jezi ya kikundi?
Naelekea huko zoezini. Na wewe vipi? Mbona uko hapa? Hata hujajiandaa, kulikoni?
Kumbe zoezi ni leo. Fanya hivi basi. Tutoke hapa wote, tupite nyumbani, nichukue jezi, twende. Maanake walisema tusiende bila jezi. Unakumbuka?
Haya, ndo ufanye haraka. Maswala ya kujiandaa mwaka sipendi. Tuondoke.
Ngumu kumeza.
Mhm. Biashara inaendaje?
Ah, biashara inaenda vizuri. Tena inaenda vizuri sana, lakini pia ungeniongezea hela ya mtaji japo hata kidogo tena ingekuwa ni afadhali, kwa sababu kuna wateja wanakuja wanatafuta sempo, najikuta zile sempo sina kwa sababu ya mtaji kuwa mdogo. Lakini kama ningekuwa na mtaji mkubwa, mi nahisi yani hela zote najua wateja ningewakamata wote.
Ah, sawa. Lakini hata hivyo nikupe pongezi kwa sababu kwa Inyakanazi chimbo la vijora bado iko namba moja. Kwa hongera sana dadamu.
Ni kweli ndo tishio kabisa, kwa sababu hapa kwanza hamna mtu anayefanya biashara kama mimi hapa. Kwa kweli najivunia hilo, kwa sababu najikuta wewe mwenyewe umepishana hapo na wateja wengi sana kibao wanakuja kutafuta vijora.
Basi sawa. Na kuhusu mtaji, nafikiri nitakuongezea kama milioni 2 hivi. Itatosha.
E, hapo utakuwa umenisapoti sana mdogo wangu sana, na hapa nakwambia utakuta ni kila design nakwambia itakuwa hapa.
Basi sawa, mimi nilipita mara moja hapa kwa kucheki kuangalia jinsi unavyoendelea.
Ngoja niendelee na majukumu mengine.
Eh, kwa unaenda. Sababu hapa ndo nilikuwa nimeweka juisi huu ila hata ijawa ya baridi.
Usijali.
Basi sawa mdogo wangu.
Na sawa. Na kuona dadake paka katika ubora wao.
E bwana, hii ni kwa wapenzi wote wa burudani na filamu za kibongo. Tarehe 8 mwezi wa 8 2026, Nyakanazi, Nyakanazi inazizima. Jiandae kushuhudia filamu ya kipekee iliyojaa burudani, mafunzo na simulizi zenye kugusa maisha ya kila siku. Ili kufanikisha tukio hili kubwa, tunawaomba wadau, marafiki na wapenzi wa sanaa kutoa michango yao ya ufadhili mapema. Bila kusahau, tamasha hili limedhaminiwa na Kanunte Lodge, Tiger Jini, Finu Production akishirikiana na Step Film. Kwa pamoja tunasema hii mbaya sana.
Maisha yangu kiza nene, mwanga na utafuta siuoni, maumivu naumia moyoni, asubuhi mpaka jioni. Furaha yangu ile ya zamani sasa imegeuka shubiri. Pesa magari sasa vyote ninavyo, ila amani ya moyo sioni. Maskini niliutamani utajiri, nikatumia njia za asili, asa leo ninaumiza akili, asali imegeuka shubiri. Shubiri, shubiri, shubiri,